Biblia inasema tukianzia 17, anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Mwanzo 3 mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hiyo laana ilianza pale. Laana haikuwa juu ya mwanadamu, laana haikuwa juu ya Adamu, laana ilikuwa juu ya ardhi. Ndio maana leo wazazi wetu, nilikuwa naongea na mama mmoja ambaye mtumishi wa Mungu mzuri, akaniambia zamani unapanda viazi sehemu ndogo sana, ukivuna unavuna watoto wanakula mpaka basi, lakini leo upande hiyo sehemu ndogo, watabaki wadudu ndio watakula ile, ukichukua utapata kama ni mihogo miwili mitatu basi. Maanake tunapozidi kuasi, laana inazidi kuwa juu ya ardhi. Tunaona aliyeasi ni Adamu, laana ikashuka juu ya ardhi, haikushuka juu ya mwanadamu. Na bahati mbaya ni kwamba huyu baba yetu pamoja na kufanya kosa, lakini hakuenda kutubu, hakumwambia Mungu nisamehe, Baba nisamehe, bali anasema mwanamke ulionipa. Haleluya, haleluya. Badala ya kuomba msamaha anasema mwanamke uliyenipa. Sasa Mungu naye akamwambia, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao ya siku zote za maisha yako. Kwa unaweza ukavuna ndio, lakini ukakosa soko. Unaweza ukavuna ndio, mazao yakaoza, kwa kuwa ardhi imelaaniwa. Tukiangalia ile somo ambalo tumesoma jana katika Mwanzo, tukaangalia Habili. Habili alichokifanya, yeye alikuwa hachimbi ardhi. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa mfugaji. Kwa hiyo vitu vyake vilikuwa rahisi. Maana yake kondoo na mbuzi aliwapata kirahisi kupeleka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Leo ukalinganisha mfugaji na mkulima. Mkulima unaweza kwenda nyumbani kwake akakuchinjia mbuzi, akakwambia mgeni wangu karibu, akakuchinjia kuku akakwambia mgeni wangu karibu, lakini